Kuwatumikia Wakenya ili kutatua changamoto zilizoko kama vile gharama ya juu ya maisha.
Viongozi hao walihudhuria hafla ya kusherehekea miaka 50 ya kasisi mstaafu Phillip Sulumeti katika uwanja wa Bukhungu. Vilevile walihimiza viongozi kuendeleza maendeleo ili kuboresha uchumi wa jamii na taifa.
Musalia Mudavadi na Martha Karua waliweka kando tofauti zao za kisiasa kwa kuwarai viongozi wa mirengo tofauti ya kisiasa kuungana ili kufanikisha utendakazi wao wa kikatiba kwa raia.
Let us hold hands together. Let us walk together. Let us serve the people of Kenya together and put behind us the political intrigues that come before an election.
We must have unity in diversity, not unity in a single party.
Viongozi hao waliohudhuria hafla ya kusherehekea miaka 50 ya kasisi mstaafu Phillip Sulumeti katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega, walitoa wito kwa viongozi wa pande zote za kisiasa kuchukua mwenendo wa kasisi mstaafu Phillip Sulumeti wa kuendeleza maendeleo kama vile ujenzi wa shule na hospitali kwa wakazi.
We have a common destiny to serve the people of Kenya. We have a common destiny to revive the economy of this country, and we can only do it if we work together.
Governor Barasa, yes, cooperate, because you need the national government. The national government also needs you to reach the people of Kakamega. Cooperate from a position of strength, knowing hawa wananchi ndio wamekuchagua, ndio wamechagua kila mtu Kenya. Kwa hivyo tufanye kazi pamoja tukiheshimiana na kila mtu akisimama mahali pake.
Viongozi wa kidini wakiwarai viongozi wa kisiasa kuwajibikia wapiga kura kwa kutimiza matakwa ya jamii ili kupunguza ufukara, gharama ya juu ya maisha na kukomesha ufisadi.
Asante sana for coming here to join me in this celebration to thank Almighty God for his blessings that he has bestowed not only on me, but through me to our people that I served.
May the Almighty God grant you good health, strength, and many years to continue serving His people.
Seth Olale.